Salimu msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, langu ni kushiriki nawe ujumbe huu kwa haraka sana na kwa wepesi, ndiposa ujumbe hii ikaweze kufikia waombaji katika taifa la Kenya. Katika ulimwengu wa roho kuna madhabahu ambaye imeandikwa Sodoma na Gomora na chini yake imeandikwa God's Judgment. Madhabahu hii ilifunguliwa mlango na ikawa imeingizwa katika taifa la Kenya, na kuna watu katika ulimwengu wa roho walilipwa fedha nyingi sana ili wapermit ama wahalalishe au wakubalie hiyo madhabahu kufanya kazi katika taifa la Kenya. La pili, kuna watu katika uongozi wa serikali au kuna watu katika NGOs au kampani tofauti tofauti ambaye wamepewa kazi ya kuja kuinitiate au kuingiza watu kwa hiyo madhabahu. Na niliona kuna watu wanakuja wanapewa fedha na wanainamisha vichwa vyao kwa hiyo madhabahu, nao wanaenda na wanaleta watu wengine. Na wakati nilikuwa ninafanya maombi kuelewa mafumbo au methali hayo katika ulimwengu wa roho, kuyaelewa kwa mwili, hii ndiyo jambo ambalo niliona Revelation chapter 2 verse 14. Maandiko inasema ya kwamba I have this one thing against you, because you taught the teachings of Balak and Balaam on how to defile the children of Israel. Na hapa ni historia moja tunaweza angalia in the book of Numbers in the Old Testament. Hiyo historia ilianzia hapo. Tunaona Balaamu anatafutwa na Balaki. Balaki anamwambia kuja unilaanie wana wa Israeli. Naye Balaamu akienda kusimamisha madhabahu yake ili asimame aperform ritual ya kulaani wana wa Israeli, maandiko inasema ya kwamba alisikia sauti ikimwambia huwezi ukalaani watu ambaye Mungu amebariki. Na akarudi akaambia Balaki, haiwezekani kulaani watu ambaye Mungu amebariki. Basi tunaona in Revelation chapter 2 verse 14 mahali tumesoma, maandiko inasema ya kwamba sasa Balaamu alifunguka akaanza kumfundisha mfalme Balaki njia ya yeye mwenyewe vile ataondoa ulinzi kwa wana wa Israeli, na hiyo ulinzi ikiondoka anaweza akawaataka na akawateka mateka, kwa sababu ulinzi wa Mungu haitakuwa juu yao. Kwa hivyo katika ulimwengu wa roho, hii ndiyo program ya maadui. Maadui wanataka kuingiza taifa la Kenya, Afrika na dunia mzima iwe ni kama mji wa Sodoma na Gomora, na ilete hukumu ya Mungu kwa hili taifa na kwa hili kizazi. Na kitu kingine, wako na strategy ya vile wanafanya hiyo kazi, na siri hiyo imefichuliwa kwa hiyo maandiko tumesoma Revelation chapter 2 verse 14. This is their strategy of their game, the strategy of their or their work plan. Wanaenda wanachukua fedha kutoka kwa madhabahu zao, wanazifanyia dedication, ile hali ya kuzipeana kwa miungu yao na kuiongelesha na kuzitolea kafara. Kwa hivyo hiyo fedha ikija kwa mkono ya mtu yote ama kwa matumizi ya mtu yote, inakuja ikiwa imebeba roho ya ile roho iliyepeanwa kwao. Kwa mfano, mtu akashika kitu fulani au nguo, aende kwa madhabahu ya ushirikina, waichinjie na waitolee kafara, na hiyo nguo waombe na waamushe maroho au majini, the demons, zikuje kutoka kuzimu zipossess hiyo nguo ama zitembee kwa hiyo nguo. Huyo mtu akichukua hiyo nguo aje ampatie ndugu yake ama dada yake, spiritually asha muconnect ama amemuunganisha na ile madhabahu. The difference is the spirit that is at work and the dedication that was made. I'll come to teach about that. Natumia hiyo mfano ndio uelewe the strategy ambayo wanatumia. Ndiyo nimesema inaitwa the doctrine for Balak and Balaam.
Na kazi ambayo wanafanya ni kuchukua hizo fedha ambazo wamezitolea kafara kwa madhabahu ya kuzimu. Hizo fedha wanakuja na zingine ni kama zinawekwa ni kama kwa NGOs fulani, na zingine zinakuja ni kama zinakuja kusaidia watu. Na sisemi kusaidia watu ni vibaya au kusaidiwa, lakini kwa kusaidiwa na kwa kusaidiana, naomba uwe very discerning, maana sio kila msaada ni msaada. Kitu kingine, au kabla sijamaliza ujumbe hiyo, wakati hiyo fedha itakuja kwako, rafiki yako ambaye amepewa fedha na tayari ashaunganishwa kwa hiyo madhabahu, aje akununulie soda au juice, aje akununulie chakula na hizo fedha ambazo zimetolewa kafara. Ukila hizo fedha, kitu ya kwanza unakuwa defiled. Ndoto zako na ulimwengu wako wa roho, kila kitu inabadilika. Na kitu ambaye itafuata, you will notice, ikiwa wewe ni mwanaume, utagundua hisia zako haziko kwa kuwa kwa mwanamke tena, unakuwa na desire ama sexual interest ya kulala na wanaume kama wewe. Ikiwa ni mwanamke, utapata uko na hiyo desire ya kulala na wanawake kama wewe, and you cannot understand how that is happening. Hiyo ni njia ya kwanza. Na njia ya pili ni wanadamu wa kawaida wanatumiwa marafiki. Kama ni wanaume wanatumiwa marafiki kwa social medias na wengine kwa njia tofauti tofauti, ambaye hao wanaume they are gays. Huyo mwanaume akija na pesa mkule na yeye, tayari unakuwa weak spiritually kujizuia au kujicontrol, not unless you are operating from a very high level of spiritual discernment and spiritual understanding. Maana hiyo vitu yote unafaa kufunuliwa kabla haijafanyika. Na wakati unakula hizo fedha au wakati unaingizwa na huyo mwanaume kulala na yeye, tayari unakuwa connected spiritually kwa hizo madhabahu zao. Kwa hiyo ya kwanza ni chakula au kinywaji. Ya pili ni wewe kulala na mwanaume mwenzako kwa mwili, kwa uasili, tayari unakuwa connected. Ya mwingine kama ni mwanamke kwa mwanamke, utapata mwanamke anakuwa na hiyo hisia ambaye ni ya kulala na mwanamke mwingine, na tayari kwa sababu yeye ambaye ni memba wa hizo madhabahu amelipwa fedha kwenda kuingiza wanawake kwa hiyo madhabahu. Na utapata hata kama ni pesa, ana shida ya kukupatia fedha, maana wamepewa fedha ya kufanya hiyo kazi, atakuentice. Na ndio wale wanawake utaona karakta zao, hiyo nitakuja kuongea. Lakini immediately huyo mwanamke anakuja kulala na wewe na ukafungua roho yako ukalala na yeye, akakuentice, pengine kuja unipake mafuta mahali kwa mgongo, ama pengine hivyo ndio wanaanza. Immediately utaanguka kwa trap, uanze kukua na ushirika wa mapenzi na mwanamke mwenzako. Kwa ulimwengu wa roho ushakuwa connected. Na ukiwa ni mwanamke, hata wanatumia social media, maana ni baadhi ya weapons zile zinatumika. Nitakuja kuongea hiyo kwa undani. Ikiwa wewe ni mwanamke, utafanya masturbation ukiwa na desire kulala na wanawake wengine. Ikiwa wewe ni mwanaume, utafanya masturbation ukiwa na desire kulala na wanaume wengine, au hiyo uzinzi wa aina yote. Tayari spiritually ushaingizwa kwa hiyo madhabahu. Na kwa hivyo tumeona ni kupitia chakula au vinywaji. Ingine ni mwanaume anaenda kutongoza mwanaume mwenzake, mwanamke anatongoza mwanamke mwenzake. Ingine ni kupitia hizo social media. Na sababu ya hii wameingiza hiyo roho kwa system zote ziko na influence. Nitakuja kuongea about the system of influence. Na wanataka kugeuza sasa taifa la Kenya, Afrika na dunia mzima iwe ni Sodoma na Gomora. Na ndio judgment na hasira ya Mungu itawaka, na ulinzi wa Mungu kwa taifa la Kenya itaondoka, na adui atakuja kuattack, kwa sababu kuko na spiritual protection katika taifa la Kenya.
Dunia iwezi ikatawalwa kabla ulinzi.